Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji wa Catholic Moshi Online TV, karibu katika taarifa ya habari, taarifa itakayokuwa inakufikia kila ifikapo saa 2:30 usiku, na msomaji wako ni mimi Petro wa Samson.
Tarehe 19 mwezi Machi mwaka 2024 katika jimbo Katoliki la Mafinga kumefanyika azimisho la misa takatifu la kuwekwa wakfu na kumsimika Askofu Vincent Cosmas Mwagala. Kardinali Protas Rugambwa, askofu mkuu wa jimbo Katoliki la Tabora, ndiye aliyeongoza ibada ya misa takatifu ya kuwekwa wakfu na hatimaye kumsimika Askofu Vincent Cosmas Mwagala. Baba Mtakatifu Francisco tarehe 22 Disemba mwaka 2023 aliunda jimbo jipya la Mafinga nchini Tanzania kwa kulimega jimbo Katoliki la Iringa na jimbo kuu la Mbeya, na kwamba jimbo Katoliki la Mafinga litakuwa chini ya jimbo kuu la Mbeya. Makao makuu ya jimbo Katoliki la Mafinga yatakuwa mjini Mafinga na kanisa kuu la jimbo ni kanisa la Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni. Wakati huo huo, Baba Mtakatifu akamteua Mheshimiwa sana Padri Vincent Cosmas Mwagala kutoka jimbo Katoliki la Iringa kuwa askofu wa kwanza wa jimbo Katoliki la Mafinga na kuwekwa wakfu kuwa askofu tarehe 19 Machi 2024. Sherehe ya Mtakatifu Yosefu mume wake Mama Bikira Maria. Kardinali Protas Rugambwa, askofu mkuu wa jimbo kuu la Tabora, ndiye aliongoza ibada ya misa takatifu ya kuwekwa wakfu na hatimaye kumsimika Askofu Vincent Cosmas Mwagala, askofu wa kwanza wa jimbo Katoliki la Mafinga. Askofu mkuu wa jimbo kuu la Tabora katika ibada ya kuwekwa wakfu na hatimaye kumsimika Askofu Vincent Cosmas Mwagala, askofu wa kwanza wa jimbo Katoliki la Mafinga Tanzania, amesema, tumsifu Yesu Kristo, tunamsifu kwani ni yeye aliyetukutanisha hapa tunaposhuhudia mambo makuu mawili, kwamba ikiwa ni kuanza kwa jimbo jipya la Mafinga na pili ikiwa ni kuwekwa wakfu kwa kusimikwa kwa Monsinyo Vincent Cosmas Mwagala aliyeteuliwa na Baba Mtakatifu Francisco kuwa askofu wa kwanza wa jimbo la Mafinga. Hayo yote tunayafanya katika siku hii ya furaha ambamo kanisa zima linaazimisha sherehe ya Mtakatifu Yosefu, mume wa Bikira Maria na mlinzi wa kanisa la ulimwengu. Mtu anaheshimika kama mwenye haki, aliyemweka Mungu kuwa kiini cha maisha yake na hivyo kuitikia na kutimiza mapenzi ya Mungu kwa utii. Vatican. Kumbukizi ya miaka 11 ya maisha na utume wa Papa Francisco kama khalifa wa Mtakatifu Petro. Ni katika maadhimisho ya sherehe ya Mtakatifu Yosefu, mume wa Bikira Maria, tarehe 19 mwezi Machi mwaka 2013, Baba Mtakatifu Francisco aliposimikwa rasmi kuwa khalifa wa Mtakatifu Petro wa 266 kwa kuchagua jina la Mtakatifu Francisco wa Asisi. Vipaumbele vyake tangu wakati huo ni maskini, amani, mazingira na sasa ni undugu wa kibinadamu unaofumbatwa katika diplomasia ya uhuru na upendo wa Mungu usiokuwa na mipaka kwa waja wake wote, sanjari na ujenzi wa kanisa la kisinodi. Maskini na wote wanaosukumizwa pembeni mwa jamii ni amana na utajiri wa kanisa. Wao ndio walengwa wakuu wa habari njema ya wokovu. Hawa ni maskini wa hali na mali wanaotumbukizwa katika biashara ya binadamu na viungo vyake, wanaodhalilishwa na kunyanyaswa utu, heshima na haki zao msingi kama watu walioumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Ni katika maadhimisho ya kumbukizi ya miaka 11 tangu Baba Mtakatifu Francisco achaguliwe na kuanza kuliongoza rasmi kanisa la Katoliki, yaani tarehe 19 mwezi Machi mwaka 2024. Rais Sergio Mattarella wa Italia kwa niaba yake mwenyewe na wa watu wa Mungu nchini Italia amemwandikia Baba Mtakatifu Francisco ujumbe wa matashi mema sanjari na kumshukuru kwa kutumia vyema mamlaka matakatifu ya ufundishaji wa kanisa kwa ajili ya huduma kwa kanisa na ulimwengu katika ujumla wake ili kukuza na kudumisha ustawi wa maendeleo na mafao ya wengi. Katika kipindi cha mwaka 2023-2024, Baba Mtakatifu ametoa wito wa kukuza na kudumisha haki msingi za kibinadamu, wakimbizi na wahamiaji, waathirika wa vita na majanga asilia, ili kujenga na kudumisha misingi ya haki na amani pamoja na kupunguza pengo la uchumi lililopo kati ya watu wa mataifa.
Asante kwa kuungana nasi katika taarifa ya habari. Kwa habari zaidi usisahau kuungana nasi kila ifikapo saa 2:30 usiku. Pia vile vile usisahau kusubscribe, like, comment na kushare katika chaneli yako pendwa ya Catholic Moshi Online TV. Asante.